Menguraikan
Ni once again kama kawa wadau wapenzi mashabiki wa idara za Mr. Mbega Production, popote pale mlipo ndani ya Tanzania na viunga vyake kwa ujumla, na waalika katika burudani. Moja kati ya kazi nzuri kweli kweli, filamu safi yenye kukubamba, yenye kukusisimua, ukiitazama unaburudika, una enjoy. Lake jina wanaita Ndoa ya Makubaliano, au unaweza kusema Wedding Agreement. Kama kawas, the real deal, DJ Mbega pande za Zanzibari na kusababishia na kuletea ndani ya 075757 00, mwisho tunamalizia na 14. Karibuni wapenzi watazamaji.
Ruas ruang hampa, ruas ruang hampa.
Wanaita Star Vision kama kawas. Tunaianza hadithi yetu katika episode nambari 1 kwa namna hii. Wa kwanza kuonesha kabisa ni kijana wa kiume, lakini yupo kwenye dimbwi la mawazo kweli kweli. Mlango unabishwa hodi, hasikii. Anaitwa kwa jina lake Bian, lakini bado ana mawazo, anawaza. Anawaza kitu gani unahisi mpenzi mtazamaji? Atatujuza tu. Tukiacha upande ule, huku barabarani kuna BMW inafanya safari zake na mwendeshaji amevaa pete ya ndoa au pete ya uchumba mkononi, lakini naye pia analia. Je, kimemsibu kitu gani? Amepatwa na nini?
Mas Bian.
Mlango bado unabishwa hodi, anaitwa Bian.
Mas.
Bian mwingine huyu ana haraka haraka kwelikweli. Anaharakia wapi? Ngoja tutazame. Ni visa na mkasa, matukio mbalimbali tunaoneshwa. Yuko vizuri, huenda ndio michezo yake anayoichezaga, ana balance ya kutosha. Anaitwa Ami. Simama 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 simama.
Udah, ada.
Umepata? Ya, nimepata. Kuna kitu alikwenda kuchukua kwa ajili ya bibi harusi. Basi inabidi bi harusi awaishwe baada ya kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa yeye aletewe, kimeshaletwa bwana.
Mas Bian.
Biani bado anaitwa, ana mawazo kweli kweli. Kimemkuta nini mpenzi mtazamaji? Limemsibu jambo gani katika maisha yake, kulikoni? Kwa nini awe na mawazo ya namna hii?
Pintunya.
Bian, tafadhali emfungua mlango basi. Baada ya muda mrefu hodi kubishwa, hatimaye anafungua mlango. No, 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 no. Ina maana bado hujavaa? Watu wanakusubiria ujue.
Ayo, cepet.
Tafadhali, kuna wageni bwana, vaa haraka bwana.
Let's go.
Aweze kujiandaa kisha waondoke zao. Bian.
Ananda Biantara Wicaksana,
Basi Bintara Wiksana, yani leo yuko tayari kwa ajili ya kuozeshwa young lady, mtoto mbichi kweli kweli, anaita Hapsari Abiasa Daudi.
saya nikahkan dan kawin Hafsah binti Daud
Siku ya leo anakabidhiwa kwa mahari aliyolipia takriban gramu 75 za dhahabu na keshi iliyolipwa. Kijana bwana, kumbe ilikuwa ni siku yake ya kuoa, lakini ana mawazo kweli kweli, na anachokiwaza sasa tunaoneshwa ni mwanamke huyu. Lakini pia mwanamke huyu tumemwona akiwa katika gari akiwa analia. Je, sababu ya kutengana kwao mpaka yeye anakuja kuoa mwanamke mwingine ni kipi? Amesita kidogo waliohudhuria. Shekhe anashangaa, mbona bwana harusi ajibu au anagoma siku yake ya kuoa?
Saya terima
Baada ya msisitizo, hatimaye akasema amekubali kumuoa binti wa Abiasa Daudi, Hapsari Tari namna hiyo, kwa keshi na pesa ambazo
Daud dan Mas.
Saksi.
zimetolewa. Jamani, mashahidi simpo?
Alhamdulillah.
Ya, alhamdulillah, jambo limeisha.
Allahu laka wa
Dua inaombwa, dua maalum, dua adhimu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiombea wale maharusi waliofunga ndoa.
fil
Barakallahu.
bana lillahi rabbil alamin.
Namna hiyo. Lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma bil khairi. Au sio? Nyama ni mwingi mno. Baada ya mashahidi kuwepo na kila waliohudhuria, hakika harusi ndivyo inavyotakiwa bwana, mashahidi washuhudie. Lakini pia ni bado nakumbuka mwanamke ambaye siku ya kwanza kukutana naye ilikuwa namna hii, na alikutanishwa na mtu, yani kuna mtu alimtambulisha kwake huyu mwanamke.
Bian.
Huyu anaitwa Biani, mwanamke anaitwa nani? Twende sawa, tutamjua tu. Yani ni furaha kweli kweli. Yule binti ambaye tulimuona anaitwa Ami anafurahika, huenda ni ndugu yake au rafiki yake wa karibu, au tunaweza tukasema ni urafiki zaidi ya undugu. Upogo huo Amefurahika kwelikweli kumwona rafiki yake leo anakwenda kuolewa, inaleta raha kwelikweli. Basi namna hiyo, kijana yule ambaye tulimuona akimtambulisha Biani kwa mwanamke ambaye Biani kwa sasa anamwaza, naye pia akahudhuria kishingo upande, lakini yani kama vile hii harusi yeye hajaifurahia. Katika waliohudhuria hii harusi kuna mwanamke mmoja analia, na ndio yule ambaye tulimuona akilia ndani ya gari. Ina maana pia kwenye harusi kaja kuthibitisha ni kweli Bian ameoa. Sasa Bian na yeye katikati kuna kitu gani hapa kimetokezea mpaka wao wanashindwa kuifunga ndoa na Bian anakwenda kumwoa mwanamke mwingine? Ni kisa na mkasa kizuri kweli kweli, inaitwa ndoa ya makubaliano. Twende nami moja kwa moja panapo majaliwa mwanzo mwisho tuweze kutazama hadithi nzuri yenye kusisimua. Asante. Ipete anaona inambana, anataka kuivua kidoleni mwake. Hakika maswaibu ni mazito kweli kweli. Anaitupa hapa hapa katika ukumbi ambao sherehe inafanyika ya harusi ya Bian pamoja na binti mmoja hivi mzuri, mtoto namna hiyo. Kama nilivyokueleza mpenzi mfuatiliaji, hii ni episode ya kwanza na huu ni utangulizi ulikuwa tumeshajua. Sasa baada ya harusi kufungwa, hapa ndipo ambapo bwana harusi na bibi harusi maisha yanakwenda kuanza.
Kopernya?
Bian, mabegi basi inakuwaje? Yapo kwenye gari. Ikabidi amfungulie buti ya gari, kisha mtaalamu anazidi kuondoka ndani. Sasa huyu ni bi harusi, angalau angemsaidia kubeba mabegi, amwonee huruma hata kama asingekuwa bi harusi. Hey, ni mtoto wa kike bwana. Haya ni mapambo ya ulimwengu, inakuwaje anayanyanyasa? Hii haijakaa vizuri eh? Anang'ang'ana maskini binti watu, hatimaye kafunga buti ya gari. Sasa moja kwa moja itabidi aingie ndani, japokuwa yeye ni mgeni, ilipaswa aelekezwe. Mwanaume akiwa mstari wa mbele akimwelekeza mwanamke, hapa ndiyo chumbani, hapa ndiyo jikoni, hapa sehemu ya kuanikia nguo, hapa pa kufulia, hapa kule vile. Sasa binti anajiongoza yeye mwenyewe. Hii imekaa haijakaa kiwema zaidi, haijakaa kiutamu tamu, haijakaa kiuzuri uzuri.
Assalamualaikum.
Asalamu alaikum. Ni kawaida tu kuisalimia nyumba, maanake kuna viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Kila kitu uko nacho. Yeye ni kuuliza tu kama mfalme. Binti anasema ndio.
Tuh.
Sasa hiki ndio chumba chako?
Kamar.
We, chumba changu ndio hivyo, umesikia hujasikia? Sasa inakuwaje nakaa chumba cha peke yangu? Binti lazima ahoji, ni bi harusi bwana. Wao kwanza leo wanashare mwili mmoja. Sasa inakuwaje natengewa chumba? Ah, labda ni leo. Ngoja angalie binti akajipa moyo. Jamani, mpenzi wa Liverpool Football Club, kama tunavyoona kwenye kuta hapa pamepambwa pambwa, pamependeza pendeza. Lakini mtaalamu ana mawazo, huenda bado anamfikiria yule mwanamke tuliyomuona akimwaza katika akili yake. Sasa yule binti tunamjua jina lake, anaitwa Sara, kutokana na message iliyotumwa kwa kumpa hongera kwa yeye kufunga ndoa. Hey.
Sar.
Baada ya hii message kuingia tu, Sara, tafadhali nisikilize basi, nina plan, nina mpango.
Sar, dengerin aku.
Mpango gani uliokuwa nao? Mpango upi?
Nikah sama dia kan?
Yaani mpango wako kwenda kumuoa mwanamke mwingine?
Please,
Nilikuwa sina chaguo, tafadhali nisikilize Sara, siwezi kukupoteza. Hivi unahisi mimi sina akili? Naweza nikakuamini?
Pikiran aku.
Kwa akili yake na mawazo yake wamemalizana bwana. Kaenda kwa mwanamke mwingine kisha itamwambia na mpango. Mpango gani Sara? Jamaa akakasirika kwelikweli huko. Kamua kuitupilia mbali pete kwenye hii sehemu ambayo inaitwa ya kufugia wale samaki wanaitwa golden fish. Anahuzunika vibaya mno, amemkosa Sara. Anasema huu ulikuwa ni mpango. Sara ilipaswa asubirie. Sara kwake ikamuuma pia, anahisi kama hana akili. Mpango kwenda kuoa mwanamke mwingine.
Ini apa, Mas?
Ndio kitu gani hiki?
Pernikahan.
Wanasema ni makubaliano ya ndoa au ndoa ya makubaliano.
Kesepakatan pernikahan.
Binti anauliza, ndio hivyo?
Kwa kuwa wako pamoja, inabidi wakae kwa kimakubaliano mundani.
Maksudnya?
Kita nikah karena dijodohkan.
Kwanza utambue mimi sikukuchagua wewe, yani kiufupi sikukupenda.
Emang lo mau nikah selamanya?
Sasa hii ndoa haitokuwa milele.
Oh, aku belum mengerti.
Mbona sijakuelewa unamaanisha nini kwa kuwa ndoa si ya milele?
Dan gue pun juga.
Kila mmoja ana mambo yake moyoni mwake bwana. Na kule juu ya ngazi paheshimu kama jinsi palivyo, asionekane yakae kule chini upande wake kama alivyomwambia pale awali. Kila kitu ajifanyie mwenyewe.
Lo urus keperluan lo.
Kama kuna kitu anakitaka atasema.
Yang hidup dibuat
Na hakuna kuitana majina, oh mume sijui, oh mke, hakunaga.
sebagai seorang istri.
Atajishughulikia mwenyewe. Kama kula atakula migahawani, ndio hivyo. Kufua atafua kwa dobi. Imeisha hiyo.
Ada pertanyaan?
Kuna swali?
Kata berpisah ini
Sasa hapa kusambaratika, mbona kama sijafahamu?
tolong.
Hujaelewa kitu gani? Si ndo nieleweshe bwana. Sijafahamu ati nieleweshe.
Sejak awal, karena untuk pisah,
Tangia mwanzo nilikuwa na mpango kukuacha mwaka mmoja tu baada ya ndoa.
mungkin lo belum.
Ndo anamwambia ukweli. Hata kama alikuwa jambo alijui, sasa ndo analijua. Kwa kuwa yeye kuna mtu aliyomwahidi kumuoa hapo kabla, ana mchumba wake.
Gue sangat mencintai Sarah.
Anamtajia kabisa kwa jina lake, anajiamini, anaitwa Sara. Si ni mwanaume bwana.
Sama lo, tapi bukan untuk
Sasa kazi ni kwake. Hawatokaa kwa muda mrefu.
janji.
Hilo alitambue, ana mtu wake na atamuoa, na hakuna wa kupinga, hakuna wa kumtenganisha yeye na Sara.
Gue akan nikahin.
Baada ya talaka kwa mwaka mmoja atamuoa Sara wake. Binti anasema astaghfirullah alazim.
Kamu bermaksud untuk mempermainkan
Sasa hii ndoa ni kama game kwako, si ndio? Tunacheza PlayStation.
aku. Atau
Na familia je, itakuwaje baba na mama?
Kalau emang lo gak suka gak apa-apa.
Sasa kama hii jambo alikufurahishi, ni bora yeye mwenyewe akaomba talaka kuliko yeye akimwacha, itakuwa ni aibu zaidi.
Akan gue.
Yaani bora binti mwenyewe aseme kwa wazazi, bwana simtaki mwanaume, kidogo itapunguza makali, kuliko yeye akaja kuachwa, hii itaongeza makali zaidi. Ndio maana namwambia kama lijakufurahisha hili jambo, anza kuomba wewe talaka kabla mimi sijatoa talaka. Bwana, hii ni hatari kweli kweli. Tunasema ni ngumu kumeza. Kama nilivyokueleza mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, kwa sasa hii wanaita ndoa ya makubaliano, na ni hatua ya kwanza tunaifungua kwa namna hii kutokezea pale pale katika idara za Mr. Mbega Production Zanzibar, ndipo tulipo. Tunaoneshwa kazi wanazozifanya. Binti anamiliki bakery hapa, ndipo kazi zake za kuongeza kipato cha hapa na pale zinaendelea. Na mtaalamu tunamuona ni engineer, wale wazee wa kunyanyua majengo marefu kweli kweli, fundi manyumba, fundi majengo, namna hiyo.
Jadi dalam 2 hari lagi saya minta data.
Basi anawasalimia wafanyakazi wenzake, anawapa mipango kipi cha kufanya, team C, kuna team B, kuna team A, namna hiyo.
Nah, Bapak Boboy, ya.
Kama kuna swali, mwenye swali ataulizwa, kama hakuna swali basi kazi zinaendelea. Sehemu za kuhifadhia uchafu hapa kuna kitu kimewekwa, lakini jamaa yake kamkumbusha mbali kweli kweli, kakiwaza, kaangalia, huenda kuna tukio liko pale.
Hari ini ulang tahun deh, kita harus kelihatan kayak pasangan.
Bwana mpenzi mtazamaji, haya ni baadhi ya matukio yajayo mbele ya filamu yetu nzuri kweli kweli.
Mereka tahu
Kaa hapo hapo kwa kutulia.
Akhir
Tunarudi kwenye episode nambari 2 ili tuweze kufahamu visa na mkasa vinavyoendelea katika filamu yetu safi kweli kweli, Ndoa ya Makubaliano.
dan sudah pernikahan.
Asante, tunarudi.
ulang tahun. Sekarang gue udah pura-pura jadi suami lo.
Astagfirullahaladzim.
Kenapa? Ingat ya, kita punya kesepakatan pernikahan.
Cinta itu pasti nyata.